Tukianza na taarifa zetu ni kwamba serikali za kaunti zimehimizwa kuwasilisha fedha kwa hazina ya pensheni ya serikali za kaunti ili kuwezesha wafanyikazi katika kaunti hizo kujitegemea watakapostaafu. Akizungumza kwenye mkutano wa kitaifa wa hazina hiyo, katibu wa wafanyikazi wa serikali za kaunti Roba Duba amesema kwamba kufikia sasa wanadai zaidi ya shilingi bilioni 30. Ni kauli iliyoungwa mkono na naibu msimamizi wa hazina ya pensheni ya kaunti Joseph Rono, anayesema kwamba wamejitolea kuhakikisha wafanyikazi hao wanaishi maisha bora wanapostaafu.
And it has been agreed now that the outstanding amounts, close to, I think, 20, 30 billion, 30 billion, 30 billion will soon be remitted. And we are grateful to the Minister for Treasury and the President also. He has been very keen about this. And through lobbying and request to government, there is waiver of tax on pension and so on and so forth. These are great strides as far as we are concerned.
Other counties is that we are your partners, we are your managers, we are your fiduciaries. Let us work together, because at the end of the day, we are managing benefits for the sake of your own employees. So I believe it is in your best interest to make sure that as your employees retire, they retire in dignity. So the only way we can make sure that your employees retire in dignity is by making sure we get these resources on time, so that we have time to make prudent investment decisions, and as a result of that, we increase and we are even able to beat inflation.